Shoga yangu. Mimi naenda bana, maana mimi nilipita nikwenda kwa shemeji yako. Si unajua tena. Acha niende kwa baba mtu.
Kama ndugu yake amekataa kumsaidia, mi ndo nitaweza kumsaidia? Ye kama anatoa ujauzito yeye atoe tu. Basi watajuana wao ndugu kwa ndugu.
Hodi. Hodi hapa. Hodi. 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 Hodi hapa.
Karibu.
Asante. Nadhani nimekukuta. Mimi shida zangu ambazo zimenileta hapa zimeleta pesa yangu ya kodi. Nimefuata pesa yangu ya kodi ya nyumba.
Ni sawa umenikuta, sikatai kwamba unanidai mzee wangu, lakini sasa hivi kama unavyojua hali ngumu, matatizo kibao. Sina hela, na afadhali ungeniacha acha hata siku mbili tatu.
Lakini ukumbuke siku nyingi na waga nakuja hapa na ukuta haupo. Unaona? Ndio maana usema kwamba hivi eti sijui ni hali ya hewa sijui ni nini. Mimi nataka pesa yangu ya nyumba. Kama hauna basi utoke nifunge nyumba yangu.
Sasa mzee wangu ukifunga nyumba mimi nitaenda wapi? Nitaishi wapi hapa kama unavyoona hapa ni mjini? Niache hata siku mbili basi nitafute hela yako, nikapiga hata vibarua, nilete hela yako. Ni pesa ndogo mimi nitaipata mzee wangu. Nakuomba lakini usinifungie nyumba, nitaenda wapi?
Ni sawa, lakini nimekuvumilia mno. Ndio nataka leo sasa. Sina cha mjadala au cha kusema kwamba eti sijui nikuhurumie nikufanyaje. Nakuomba utoke mimi nifunge nyumba yangu. Kama ni nyumba za kupanga ziko sehemu zingine utaenda kutafuta huko huko.
Sasa hivi mzee wangu kweli yani nikaanze kutafuta nyumba kweli, nikatafute chumba.
Mara ngapi unanizungusha?
Ni sawa, sijakataa.
Nakuja yani hapa nakuja nakuta yani umefunga umetoka. Leo hii nimekubamba hapo nasema kwamba si nikusamee nikufanyaje. Hakuna. Mimi nakuomba hebu utoke mimi nifunge.
Hata wewe yani ukutoka tu nyumbani ukajenga mzee wangu, mbona unifanyia hivyo? Na mimi ni mwanaume tu kama wewe na mimi natafuta.
Hivi wewe unajua ulijua kwamba pesa nilizitoa wapi ya kujenga hii nyumba?
Sikujua.
Hujanisaidia hela yoyote ile. Nilikusaidia kabisa kwamba ukae sawa, lakini kaelewa yani kwamba utakuwa unaongea huku moja mbili tatu na kuvumilia maneno yako yote. Lakini leo nimetosha kabisa, utaenda utafute pengine nyumba ya kupanga. Nyumba nyingi hapa mjini. Naomba utoke basi. Naomba utoke. Naomba utoke, sitaki maneno ya sasa.
Sasa utafungeje? Sasa mimi nitalala wapi mzee wangu?
Nielewe basi. Hii nyumba si ya kwako. Nenda ukatafuta huko huko. Nisikize basi. Sitaki maneno. Nyumba nyingi hapa mjini utatafuta pengine.
Ni sawa nakubali, lakini sasa kuna vitu vyangu.
Sawa? No, nielewe basi, hujanisaidia kitu chochote hapo.
Hodi.
Kumbe ni wewe Jackie, karibu.
Asante Ruti, za hapa nyumbani vipi?
Nzuri tu, karibu tukae hapa Jackie.
Asante. Rafiki yangu, mi nimetoka huku, nimekuja jambo lile tuliloongea jana, nipatie ile dawa. Maana hii mimba mi nataka niitoe kabisa rafiki yangu.
Hivi rafiki yangu nataka uitoe kabisa hiyo mimba kweli au nataka tu kunitega kama vile mi najua sana kutoa mimba?
Nakwambia nenda katafute pengine bana. Na utoke kuanzia sasa. Nikirudi nisije nikakukuta hapa.
Sasa mzee wangu ndo unanifungia kweli.
Hakuna cha mzee hapa. Mimi nakwambia sasa.
Sasa kweli umeondoka kweli?
Mimi nikirudi yani nikukute upo hapo. Kabisa hapo nisije nikakukuta hapo. Nikirudi tu nikileta mguu wangu hapo, yaani utaniona mimi nani? Maka hatujajenga wote hiyo nyumba. Nafikiri nimeshanielewa.
Sasa namwambia hata vitu vyangu nivitoe angalau basi niuze hata kitu kidogo basi nimpe hela yake, ila hataki. Ndo ananifungia kufuli kweli. Yaani hivi kweli na mimi nitajenga hata nyumba yangu. Yaani hata kibanda tu cha kulala miguu nje kweli. Ah. Hiyo hii sio sawa kabisa yani. Ah. Ila sawa. Kama nipo hai nami labda siku moja nitajenga hata kibanda. Lakini vijijini huko nalala kabisa, najiachia. Leo kabisa mimi ni wa kufungiwa. Sawa, acha tuone.
Hapana rafiki yangu, mimi wala sijaja kukutega. Yaani nipo serious kweli na hili jambo. Mimi nataka tu nitoe ujauzito. Na kwa kuwa wewe tayari ushaniambia kuwa ushakutoa ujauzito, basi na mimi nimekuja rafiki yangu, nipe tu hiyo dawa ili mradi huu ujauzito tu utoke.
Sawa rafiki yangu, dawa ipo lakini sasa hivi haipo hapa, kuna mtu nimemwagiza. Kwa hiyo subiria muda kidogo nitakujulisha. Na pia hiyo dawa inatakiwa ufanye kwa siri, maana mimba ikitoka kuna kufungwa au kufa.
Basi rafiki yangu, ngoja mimi niende, nitarudi baadaye. Labda hapo utakuwa umeshaleta hiyo dawa.
Basi sawa, nikileta nitakujulisha, nitakupigia hata simu tukutane sehemu fulani nikupatie hiyo dawa.
Haya.
Hivi kweli anataka kutoa mimba au anataka tu kunichomesha? Ila ni sawa, nitampatia hiyo dawa, mimba ikitoka basi, kama ikishindikana akifa atajua yeye mwenyewe, mimi sina la kumsaidia tena.
Dada, habari za saa hizi?
Safi tu za kwako.
Njema dada, habari ya wewe?
Safi.
Dada, samahani, kuna kijana mmoja namuulizia anaitwa Rugendo.
Bila samahani.
Je, unamfahamu?
Ndio nafahamu. Vipi kwani?
Yule ni kijana wangu wa kazi, nilikuwa nahitaji kupafahamu kwake.
Ah, kumbe ni kijana wako wa kazi, lakini umenishtua kidogo.
Dada, usishtuke. Asi, vipi dada, unaweza ukanielekeza?
Ndio, hakuna shida.
Ndio, ni sehemu gani?
Unaona ukipita hapa?
Ndio, hapo.
Eh, hapa.
Ndio.
Unapita huko mkono wa kushoto, kuna nyumba hapa imepigwa lipo. Nyumba ya mlango wa kwanza.
Upande wa kushoto.
Eh, unapita hivi, alafu mkono wa kushoto.
Sawa. Ndio.
Kuna nyumba hapo imepigwa lipo.
Sawa sawa.
Mlango wa kwanza ndio pale.
Sawa sawa. Asante sana dada.
Haya kaka, asante.
Haya, pamoja.
Sha. Rafiki yangu Mani B si naye yuko si amepanda usafiri si bado. Subiri muda mrefu sana hapa lakini
Angaza huku na kule.
simuoni kabisa, yani si
Mkuu, samahani kwa kuchelewesha, mzigo upo.
amani ya nini na wakati na mzigo umeleta nusu nusu? Ha? Mzigo wenyewe umeleta nusu hapo unaniambia samani. Samani yani sasa? Hapo sikuelewi. Hata siku moja.
Mkuu, imetokea tatizo, walioleta waleta mzigo nusu.
Sawa, nimeshakuelewa. Hebu leta huo mzigo niuangalie. Sawa. Ukumbuke mara ya pili ukirudiko uje na mzigo kamili, sawa?
Sawa bosi.
Unasikia Amani B?
Sawa.
Nielewe kabisa.
Sawa.
Sawa? Ehe, kumbuke na mara ya pili nikikuita tena ni uniwahi mapema, sawa?
Sawa.
Ehe, unisikize kabisa ninavyoongea. Naona hilo umesikia.
Sawa bosi.
Bwana Rugendo.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana Rugendo, nimekutafuta sana bwana.
Bosi. Sawa.
Hata kwako sikupafahamu, nihangaika sana kukuulizia. Vipi kazini huji? Alafu siku nyingi hatuonani. Vipi, kuna changamoto?
Bosi, kwanza hapa yani umenistua sana. Kwa sababu ulikuwa hata upafahamu hapa nyumbani napoishi. Alafu unaposemea kwamba swala la kuja kazini ni sawa siji na sionekani kwa sababu na matatizo mengi sana. Na kuja tena hata kazini, hata kama nisingekuwa na matatizo ambayo yananikabili hapa nyumbani, nilikuwa najisikia vibaya, mwili wangu ulikuwa unauma sana. Ndio hivyo yani kiufupi.
Vipi aisee, mbona umechelewa sana?
Nimechelewa kwa ajili ya kwamba yule aliyepata mzigo yule ameleta nusu nusu.
Nusu?
Nusu kabisa.
Unataka kuniambia umeniletea mzigo nusu?
Kweli kabisa hivi hivyo. Maana amedai kwamba hivi alikokuta kule naye akapewa mzigo nusu, akamwambia kwamba mara ya pili ukirudi hapo utakuja uchukue mzigo wote.
Lakini unafahamu kabisa hatupelekagi mizigo nusu.
Hilo bosi nalifahamu.
Sasa kwa nini unaletea mzigo nusu?
Kama unakuwa nichukue tu nikuletee bosi, ila tu akirudiko tena atakuja pamoja yani na mzigo ule uko kamili kabisa bosi.
Sawa, lakini tabia hizi hapa naomba usirudie tena.
Sawa bosi.
Unifahamu eh?
Nimekuelewa kabisa hapo bosi.
Lete mzigo huu.
Chukua mzigo bosi.
Basi sawa, si timamu.
Uko tayari kabisa bosi.
Basi poa.
Haya, baadaye bosi.
Bwana Rugendo, nimekuvumilia sana ndugu yangu, kwa sababu hizi changamoto sio mara ya kwanza. Pengine mimi nafikiria kazi imekushinda, na kama kazi imekushinda basi rejesha funguo za ofisi, waliplace nafasi ya watu wengine, kwa sababu sio poa. Hii sasa ni wiki imepita, ofisi haijafunguliwa, iko wazi na hamna mtu pale, na unajua maisha yetu eh? Sasa pengine kazi imekushinda, ningeomba urudishe funguo za ofisi tafadhali. Bwana Rugendo, nimekuvumilia sana ndugu yangu.
Samahani kwanza natanguliza kwa sababu nimekueleza. Alafu ningeomba afadhali ungenivumilia hata ka wiki aka kakakata, sababu hata hali yangu yani bado kabisa haijatengamaa. Unaona? Nakuomba lakini na wewe ndo nakutegemea hapa, ndo unanikalisha mjini, ndo kila kitu. Sasa nikirudisha funguo nitafanya kazi gani? Nakuomba yani uniwie radhi tu yani.
Bwana Rugendo, samahani sana, nimekuvumilia siku nyingi sana. Hii ni ofisi, heshimu kazi, heshimu kazi. Wapo vijana wengi kitaa wanahitaji kazi, sio wewe peke yako. Unapopewa kazi wewe unaichukulia kawaida, kazini uendi. Acha watumie nafasi watu wengine, kwa sababu hii sio poa.
Kuna vijana wengi mitaani wanahitaji kazi, hawana kazi. Lakini leo imekuwa changamoto, wewe wiki nzima hauji kazini.
Ni sawa. Lakini bado naumwa, yani hata leo mimi ningetokea kazini.
Sasa fanya kitu kimoja, unaumwa, acha upone kwanza, jiuguze. Ukipona utarudi ofisini. Naomba funguo zangu. Naomba funguo. Hii sio poa hii. Nipe funguo, nipe funguo. Hii sio poa kabisa hii.
Ina maana nikipona nitakuja kazini?
Utakapo tutawasiliana, ukipona tutawasiliana. Hii sio poa bwana. Haya, wewe ugua pole bwana.
Sawa.
Vipi jamaa, mbona umepoa hivyo? Una shida gani?
Yaani nashindwa sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Kwa sababu kama unavyoelewa majanga yani kila kunapokucha ndio yanaongezeka. Yaani hapa nakwambia hivi, sina pa kulala. Kazini nimefukuzwa. Alafu yani hali yangu sio nzuri, yani naumwa umwa, alafu sina hata hela mfukoni. Yani najiuliza, yani nashindwa sijui nifanye nini.
Kwa sasa jamaa, tunafanyeje kama una pa kulala, una pa kuishi, tunafanyeje yani?
Yani tuseme sijui leo nitalala nje, manake na vitu vyangu vyote amevifungia ndani. Alafu nimejaribu hata kuongea naye baba mwenye nyumba anielewi. Papo papo hapo hapo ndo tena bosi katokea naye kaninyang'anya funguo, unaona? Yaani hapa sasa hivi, ila kwa vile mimi ni mwanaume nitapambana nione cha kufanya, nitafanya nini.
Bosi tena kumbe na kazini umefukuzwa. Mbona majanga yanazidi kukuandama sasa jamaa wangu? Au yale mamishangazi yako matatizo yamekuwa mengi?
Sawa, umezungumzia sijui mishangazi. Sisi ni vijana, siwezi kukosa mwanamke, unaona? Ila sasa haya majanga ndio kila siku yananiandama. Sawa. Hivi ulikuwa unaelekea wapi?
Hapa nilikuwa naelekea maskani kidogo.
Basi poa, wewe elekea maskani, lakini mimi nitapambana, nitajua nitasoma vipi.
Basi haina noma.
Haya.